Mji wa Sirari ni mji muhimu kibiashara katika wilaya hii ya Tarime, lakini kwa sasa tunaelezwa ni wiki moja hakuna huduma ya mafuta, hatua ambayo inawalazimu watumiaji wa vyombo vya moto hasa bodaboda kwenda nchi jirani kutafuta huduma ya mafuta.
Ni upungufu wa mafuta tu, hakuna kitu kingine. Lakini kwa swala la bei, sisi kwa upande wetu huku tuna unafuu kuliko upande wa Kenya.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iweze kutuangalia na kutusaidia, mafuta inafika kwa wakati. Tatizo kwa wenzetu kuja huku ni bei.
Hii wiki ya pili mafuta tupate, inakuwa changamoto sisi kufanya biashara na kazi zetu za magari.
Aidha, kumekuwepo na wimbi kubwa la Wakenya kuja Tanzania kutafuta huduma ya mafuta, na hapa tunaelezwa sababu ya ugeni huo.
Kenya kinachosababisha wanakuja, maana bei ya mafuta huku inakuta ni chini, alafu mafuta yanapokuwepo huku ndo maana wanakuja huku. Sasa sisi yakikosekana huku tunaenda Kenya.
Kweli hapa tuko boda, nchi jirani ya Kenya mafuta yake yako bei juu, zaidi ya lita moja ni zaidi ya shilingi 2500, wakati kwetu huku ni shilingi 3000, ni shilingi 3000 kama na 700.
Mafuta hata akimwaga hata lita 35 ambazo zimemwagwa mchana huu, usishangae kesho kesho kutwa tukakwambia zimeisha, kwa sababu watu wa Kenya ni rahisi kuvuka pale boda na kuja kunywa mafuta kwetu kwenye magari yao.
Nimefanikiwa kuingia katika eneo la Isibania nchini Kenya na kukuta vituo vya mafuta vikiwa vinaendelea na utoaji wa huduma ya mafuta kama ilivyo kawaida, lakini katika eneo hili la mji wa Sirari hakuna huduma ya mafuta kwa sasa. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Azam TV, burudani kwa wote.